Ukurasa wa 433. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila kilicho mfanyalo kwa neno na kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mliyemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote anatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tufahamu chochote Bwana atakibariki kimebarikiwa milele. Amen. Karibu.
Wale wanaosoma maneno.
Neno la Mungu nasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mlijengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Amen.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa kwenye nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatahadharika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno la Bwana likamjia Sulemani na kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako. Amen.
Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na mamlaka ya neno la Mungu, ninaweka jiwe la msingi la nyumba hii ya mtumishi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii tangu ulipoanza na hadi sasa unakaribia kukamilika. Umewalinda mafundi, umewalinda Wakristo, wamejitoa katika fedha na mali na muda kwa ajili ya kazi hii. Tunaomba Mungu uwabariki, neema yako iendelee kuwa pamoja nao na ujenzi huu ili uweze kukamilika. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Amen.
Tushirikiane sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, Mheshimiwa Mchungaji Kiongozi wa Nansio, Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Dayosisi, Waheshimiwa wachungaji wa madhehebu mengine, waheshimiwa wainjilisti wote na waheshimiwa Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa Baba Askofu, ifuatayo ni taarifa fupi ya nyumba hii ya mtumishi wa Bwisha Sharika wa Tumaini Ukara KKKT DMZV. Ujenzi huu ulianza mwaka wa 2018 baada ya ofisi yako chini ya msaidizi wa askofu ukiwa wewe pamoja na timu ya Sinema Leo ilipokubaliana kuwa ni muhimu sana Maeneo yetu ya misioni, kila mtaa upate nyumba ya mtumishi. Mheshimiwa Baba Askofu, nyumba hii hapo ilipofikia imegharimu jumla ya Tanzania shilingi milioni 5.5. Ofisi yako ikishiriki kutoa shilingi milioni 4. Nguvu kazi ya Wakristo ikiwa ni shilingi milioni 1.5. Mheshimiwa Baba Askofu, nyumba hii bado ina mapungufu. Kule ndani bado haina singbodi, lakini pia haina madirisha. Thamani ya hivyo vitu ni shilingi milioni 3, shilingi 300,000, 3,040,000. Shukrani. Tunatoa shukrani kwako Baba Askofu kwa ajili ya kusapoti ujenzi huu, lakini pia tunatoa shukrani kwa mkuu wa jimbo kwa ushirikiano wake aliouonyesha mpaka kufikia hapa nyumba ilipofikia. Lakini pia tunatoa shukrani kwa Wakristo wa mtaa wa Tumaini Bwisha kwa jinsi walivyoshiriki kwa umoja wao kufikia hatua hii. Mungu atubariki sote. Naomba kuwakilisha.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amewezesha nyumba hii. Ilikuwa ni mpango wa uinjilisti misioni na uwakili wa dayosisi. Baada ya mimi kufika hapa mwaka 2014 na kuona itakuwa vigumu sana kama kanisa halitakuwa na mtu anayeishi hapa kwa ajili ya kutunza Wakristo. Kwa hiyo tukaanza kuweka kwenye mpango, na kwa kweli Mungu amewezesha hadi kufikia hatua hii. Niwashukuru sana Wakristo wa hapa, wamejitoa sana. Ninakumbuka nilipokuja hapa mwezi wa 6 niliwaambia hii nyumba sasa inahitajika mtu aishi, yaani kuwe na mtu hapa sasa. Na kwa kweli mmeshirikiana, mmefanya inavyowezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maombi yetu kwamba nyumba hii sasa ikamilike. Sisi tunaifungua tu ili mtumishi aishi kwa baraka zote, kwa sababu kwenye kile kitabu cha Wafalme mlango ule Wafalme wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 13, 9, 10, 11 anasema, kwa sababu nimeichagua nyumba hii ili watu wanapoishi hapo maombi yao niyasikie. Kwa hiyo tunapofungua nyumba hii ni ili watu waanze kuishi, Mungu aanze kutangulia, aweze kuwezesha wanaoishi waishi kwa amani. Lakini tunaamini nyumba hii bado iwe sehemu ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Iwe mahali ambapo mwinjilisti atakapoishi na familia watakuwa wanaomba, lakini iwe mahali ambapo watu watafika katika maeneo haya watapokea faraja. Tunajua ataishi sasa, mama mwinjilisti naye anaishi hapa, pawe sehemu ambapo hata kina mama watafika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niwashukuru sana na tuombe Mungu atuwezeshe, atupe neema. Mimi ninajua kwamba msaidizi wa askofu amenituma yeye kwa ajili ya kukamilisha, ila lakini tunatamani muanze na mnaita nini? Gypsum.
Gibson.
Muanze na gypsum. Kwa sababu mara nyingi nyumba za watumishi unaweza zikabaki hivi zikabaki. Si unajua Kristo kule ndani ya mjui kule ndani. Kwa hiyo hakuna gypsum, kuna watoto, kuna nini, ni hatari. Si ndio eh? Kwa hiyo ofisi ya msaidizi itawawezesha shilingi milioni 1. Hazitatosha, lakini mtaanza nazo na ninyi mtaongeza usharika huu kwa ajili mtaa huu kwa ajili ya kazi hiyo. Asanteni sana. Kwa mamlaka iliyopewa na kanisa na mamlaka ya neno la Mungu, nafungua nyumba hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Jamani, vigelegele.
Asante. Naomba tuingie ndani. Yesu ndiye kiongozi wangu,
Kiongozi kumfuata yeye ni furaha, ajuaye kuongoza vema, hadi vita nisiyonishinda,